Hakika tumeweza kushuhudia kandanda safi kabisa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tanzania Prison, timu ambayo ilikuwa imeahidiwa kiasi cha zaidi ya milioni 30 endapo watawafunga wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini badala yake kimegeuka kuwa ni kilio kizito kwelikweli baada ya Tanzania Prison kuweza kupata kichapo kikubwa cha kufunga mwaka, tunaweza tukaita hivyo, mara baada ya timu hiyo kuweza kuchezea kichapo cha goli 7-1, magoli pekee ambayo yameweza kufungwa na mchezaji Saido Ntibazonkiza, ambapo ni mchezo wake wa kwanza kabisa na ameweza kupiga hat-trick kwa maana ya magoli 3, lakini John Raphael Bocco pia akaingia kambani mara 3 na hivyo basi kuweza kukamilisha idadi ya magoli 6 hii siku ya leo. Lakini pia Saido akaja kaongeza goli jingine kama magoli 7 na hivyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kupata ushindi wa goli 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Ulikuwa ni mchezo mzuri kweli kweli na ni mchezo wa mwisho kwa mwaka 2022 kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunaweza tukasema ya kwamba mchezo wa hii siku ya leo ulikuwa ni mchezo wa kuvutia na pia unaendelea kuwaweka nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wekundu wa Msimbazi Simba. Ebana, Simba wameweza kushinda goli 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini kubwa zaidi ni Saido Ntibazonkiza hii siku ya leo baada ya kuweza kufunga kwenye mchezo wake wa kwanza kabisa kuweza kucheza kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ebana, hayo ndiyo ambayo yamejiri. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umekwenda kukisikia hii siku ya leo, ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons hii siku ya leo? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.